Jambo ambalo limeweza kuwagusa viongozi kadha wa kadha wastaafu, lakini pia na ambao wapo madarakani. Bila shaka ilikuwa ni tukio la Paul Makonda, yaani mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kile kitendo alivyokuwa anazungumza katika mkutano, lakini pia na katika viongozi wenzie, haswa mwanamke mtendaji, na bila shaka kwa LHRC ambao pia walionekana kabisa kwamba kuto kupendezewa na maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na Paul Makonda. Bila shaka video clip ambayo imeweza kusambaa kwa kasi sana kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, yani ile mihadhara ambayo amekuwa akiifanya Paul Makonda, lakini pia na mikutano mbalimbali ya ndani na nje ya chama cha CCM. Lakini kwa bila shaka kwa wale ambao wameweza kupata bahati ya kuangalia na kusikiliza video ile ambayo Paul Makonda akijaribu kuweza kuongea maneno ambayo yalikuwa ni ya udhalilishaji kwa mtendaji mwanamke, hayakuwa maneno mazuri, na bila shaka watu wengi wameweza kuumizwa na kuweza kuona kabisa kwamba yani kwa viongozi wanawezaje kuweza kulikalia kimya. Lakini bila shaka kwa viongozi wengi wa staff, lakini pia na hata viongozi ambao waliweza kuonekana kabisa kwamba yani kwa kile kitendo ambacho kimeweza kufanywa hakikuwa kitendo cha ungwana, na nafasi hiyo ikaweza kupatikana hata kwa baadhi ya vyama pinzani ikiwemo chama Chadema, kwa baadhi ya viongozi wao akiwemo Lema, lakini pia na viongozi kama Mbowe waliweza kulizungumzia pia sakata hilo la Paul Makonda kuweza kumfanya na kuleta udhalilishaji katika chama cha CCM, lakini pia kuleta udhalilishaji katika taifa letu la Tanzania. Basi cha msingi nafikiri nisikuchoshe kama kawaida, na ningetamani sana uweze kushare na kuweza kutoa taarifa zako, lakini pia na maoni yako ni ya msingi sana katika kuweza kurekebisha, lakini pia kuweza kutoa ushauri ambao unaweza kuleta chachu katika maendeleo ya sehemu husika. Cha msingi usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ni Hatuboi Media as always kabisa. Usisahau tu kushow love kwa kuweza kushare clip zetu, lakini pia na taarifa zetu kwa ujumla.